Hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na Golisin MURO, engine hii ya football, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, niko naye hapa Golisin MURO. E bwana MURO, uko sawa sawa?
Bwana Mungu mwema, niko vizuri zaidi ya jana.
Mambo yanakwenda,
Bwana silalamiki, namshukuru Mungu silalamiki.
mambo ni mengi kweli kweli mjini, yaani kama tunaanza kufungua hapa mambo yangu ya ndani kweli kweli, vyanzo vyangu vya ndani kweli kweli
Vya kuaminika.
mambo ni mengi sana, na jambo kubwa ni kuhusu goalkeeper wa Simba Sports Club huyu ambaye alikuwa majeraha Kamara bwana, inasemekana za ndani kweli kweli huenda akaondoka bwana pale Simba Sports Club, kwa maana Msimbazi. Lakini pia yupo huyu Kassali ambaye anapitia ukosoaji mkubwa kweli kweli. Sasa nikasema nipate wasaa mzuri kweli kweli wa kukaa na wewe chini tuchakate hapa na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Je, Kassali anaondoka, anatosha pale Simba Sports Club ikitokea Kamara anaondoka? Lakini pia kwenye vyanzo vyangu vya ndani kweli kweli inasemekana goalkeeper wa Nigeria huyu anahusishwa moja kwa moja na Simba Sports Club.
Yes Tuntu, nafikiri miongoni mwa vitu vina disturb sana, vinaweza vikaitingisha club hasa kwenye mchakato mzima wa kupigania mafanikio ya msimu, aidha ni vikombe vya ndani, ligi, sijui michuano kama ya FA ama michuano ya nje maybe Africa, ni eneo la goalkeeping brother.
Ndio.
Unajua kwa mfano Young Africans tangu wamempata Diarra, nafikiri ulikuwa ni ule msimu wa 10 na amini 19 20 20 21.
Ndio.
Unajua ndio Yanga imekuwa stable nyakati hizo ambao wakiwa na Diarra.
Maanake ni kama kwamba wamepata tiba hivi.
Ni tiba kubwa. Yaani asikwambie mtu, matimu yote yaliyofanikiwa duniani ukifuatilia vizuri nguzo yao bora ilikuja kupatikana baada ya kupata top goalia.
Ndio.
Liverpool waliwahi kustruggle na goalkeeper wao mmoja, au sio?
Ndio.
Lakini alivyokuja Alisson Becker wakashinda ubingwa wa ligi kuu, wakashinda Champions League, wamerudia tena ubingwa wa ligi kuu back to back. Sawa?
Ndio.
Matimu yote makubwa duniani unajua, si Barcelona, si Madrid, si Man United, zilizowahi kuwa bora kina Chelsea hawa na kadhalika, ni kwa sababu ya ubora wa goalkeeper. PSG wameshinda Champions League kwa sababu ya ubora wa Gianluigi Donnarumma msimu uliopita.
Maanake goalkeeper pia ana nafasi ya kuamua moja kwa moja matokeo halisia ya kiwanjani bwana.
Sasa Simba hiyo ilikuwa na Manula, ubingwa wao mara 4 mfululizo, na mafanikio ya CAF Manula aliyachangia karibia 80% kama sio 90. Ukiacha msimu aliomaliza Simba imekosa ubingwa, alafu mambo yalikuwa mengi. Kuna msimu alikuwa la kredi na kadhalika. Sasa msimu huu umeanza vibaya kwa sababu magolikipa wao wote bora walipata injury. Ali Salim kwanza alienda zake Dodoma Jiji. Kapata injury Yakubu Suleimani kama golikipa mzawa. Kapata injury Musa Papa Kamara kama golikipa mgeni ambaye msimu uliopita aliifikisha timu finali ya kombe la shirikisho. Sasa ile ni loss. Baadaye anakuja kuumia pia huyu Yakubu Suleiman, wanagundua wanabakia na kipa mmoja tu ambaye ni Hussein Abel. Uzoefu wake kwenye michuano ya kimataifa unaweza kuwa sio bora sana. Amecheza KMC, amecheza Prisons, lakini inawezekana kwa sababu ya ukubwa wa Simba hakuwa anaweza kupenetrate. Haiwezekani wewe usicheze kwa Pantev, usicheze kwa Fadlu, usicheze kwa Hemedi Morocco, kwa Matola mwenyewe, uje ucheze kwa kocha mwingine. Unaona kabisa level yako si ya kushawishi. Sababu tulikuwa tunasema labda kocha fulani ya kumchezesha, tungeweza kusema maybe type ya goalkeeper ambao kocha fulani anataka. Lakini Hussein Abel hajawahi kupenetrate kwa makocha wote. Akipewa mechi utaona ni mechi ambayo Simba ana uhakika kabla hata ya mchezo ana uwezo wa kuishinda kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Sio kama unanipata vizuri.
Ndio.
Sasa amekuja Mahmadu Tanja Kassali Jibo aka Jibrila. Sawa?
Nyanda huyo.
Nyanda wa mpira. Kama unakumbuka vizuri aliingia wakati Simba inakwenda ugenini kucheza na Esperance Sportive de Tunis. Baada tu ya AFCON, Simba ilikuwa na mechi na Esperance away na inakuja kurudiana naye kwa Mkapa. Wakafungwa 1-0 away. Bao la Jack Diarra, yule kijana wa Burkina Faso.
Hapa pia kwa Mkapa wakatoa sare ya 2-2.
Ndio.
Simba amescore nafikiri kupitia kwa kina Kagoma, wamefunga bao mapema na Aniseura, baadaye wanakuja kufunga bao kijana mmoja anaitwa Kuseila Bualia wa Esperance pamoja na nafikiri alikuwa ni kiungo wao mkongwe kabisa Yosef Msakni.
Ndio.
Sasa mechi ya kule Esperance ndio ilimtambulisha kwa sababu makipa wote ndio walikuwa tayari option yao namba 1 Kamara na namba 2 Yakubu Suleiman zimecollapse. Lazima waende na golikipa tena, ilikuwa ni mpango wa dharura. Alihusishwa kipa wa Nigeria wakati ule kwenye ile dili ambao ni wa timu ya taifa Super Eagles, amefika nao AFCON mshindi wa tatu Stanley Bobon wa Bali, ambaye goalkeeper aliyekuwa Chippa United.
Ndio. Mtaalamu kabisa huyu.
Lakini inawezekana management yake walidemand pakubwa, na uwezi amini hana timu kwa sasa,
Anadaka mpaka vivuli yule.
mpaka matatizo ya watu.
Vivuli hivi anaondoka nao.
Ushasoma. Kwa hiyo unaweza ukaona Stanley Bobon wa Bali mambo yalivyoshindikana, akaja Jibrila. Jibrila mimi nasema ni ngumu sana wana Simba ku criticize sana, kumpa sana ukosoaji, kwa sababu amekuja kwenye mpango wa dharura, na nafikiri huenda hata mkataba wake ulikuwa ni wa muda mfupi. Bwana, hem tuvushe kwenye kipande cha msimu kilichobakia, maybe ni nusu msimu,
Manake ni mikakati maalumu ambayo imewekwa ndani yake.
you understand, ili tujue tunakwenda vipi. Bahati mbaya ni kwamba timu haijavuka makundi ya Champions League, lakini kwenye ligi inawezekana eneo pekee ambalo goalkeeper anahukumiwa sana kuliko strikers. Simba inatengeneza nafasi nyingi sana. Mpaka leo kabla mchezo wa Fountain Gate ilikuwa imeshapiga mashuti zaidi ya 186. Ndio timu ilikuwa inaongoza kwenye kuattack wapinzani. Lakini convert nafasi ngumu mabao 26 tu kwenye ligi, plus ya leo matatu ndo anakuwa 29. Young Africans ndo wanaongoza kwenye ufungaji wa mabao 38. Kwa hiyo unaweza ukagundua Tuntu ukiwa striker ukikosa nafasi tano zinaweza zikazungumzwa tu, bwana hawezi kuscore, bwana forward butu.
Ndio.
Lakini goalkeeper akifanya mistake moja mkafungwa, atazungumzwa sana kuliko striker aliyepoteza nafasi tano.
Na mie sio striker wa kukosa kosa, Mwalimu Muro.
Na kukumbuka, na ustriker wako bora kabisa ilikuwa ni kwenye visheti pale,
Tuendelee bwana.
kwenye eneo la visheti pale ukosi magoli.
Tuendelee bwana, tuendelee bwana. Tuendelee.
Sasa striker akikosa nafasi tano, debate yake si sawa sawa na golikipa ambaye kafanya kosa moja likaiadhibu timu. Bao alilofungwa na Mwashinga mchezo dhidi ya Pamba pale Mwanza, watu wamezungumza mengi sana, lakini hawakuzungumza Simba kwa nini hawakuweza kufunga zaidi ya bao moja walilolifunga ili iwe 2-1, 3-1 na kadhalika, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna ile golikipa anazungumzwa katika engo ambayo mpaka unajiuliza mbona ameondoka na clean sheet nyingi? Mbona mchezo dhidi ya Azam FC alikuwa na clean sheet? Mbona mchezo mgumu dhidi ya bingwa mtetezi Young Africans alikuwa na clean sheet? Mchezo dhidi ya TRA alikuwa na clean sheet, sare ya 0-0. Inawezekana kuna mechi chache ambazo timu iliruhusu mabao, lakini ukiangalia ni katika moda ambayo timu nzima imekamatwa kwenye mfumo mpaka anafikiwa Tanje Kasali Jibo. Strikers walikuwa move inaanza hawakabi, viungo wake walikuwa wapi? Defenders walikuwa wapi? Au sio? Lakini kwa sababu ameingia kwenye wakati ambao timu ina pressure, inataka kumuona Kasali kama Musa Papa Kamara, inataka kumuona Kasali awe kama Diarra. No thank you, haiwezekani. Wanapishana kwenye madaraja. Kinachokuja kuwaweka katika daraja moja tu ni kwamba psychology ya kucheza kwenye timu kubwa. Sababu Kasali ni goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Niger. Achana na Nigeria. Naongelea Niger.
Niger.
Niger taifa la kina Sumana Abubakar Hainikoye aliyekuja Mazembe, taifa la kina Victorien Adebayor aliyekuwa Victoria, aliwahi kucheza US Gendarmerie, alihitajika sana, lakini last season aliitwa akacheza Singida Black Stars kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mamadou Tanja Kasali ni goalkeeper namba 1 wa national team. Ile kucheza michuano tofauti tofauti, kwa mfano CHAN, sijui kufuzu World Cup, kufuzu sijui AFCON, akiwa yeye ndio Niger number 1, goalkeeper namba 1.
Kuna wakati inamtengeneza saikolojia ya kutoogopa kucheza kwenye vilabu vyenye pressure. Kwa hiyo hata hichi tu alichokifanya kwa kuingia dirisha dogo, mara chache sana Tuntu nikwambie, kukuta timu inakwenda sokoni dirisha dogo kumtafuta golikipa mara chache.
Ndio.
Dirisha dogo watu wanaweza wakawekeza kuongeza striker.
Manake hizo ni rare case kabisa.
Rare case, ni kesi ambazo za nadra. Dirisha dogo timu inaweza ikaenda kuongeza striker, inawezekana. Yanga wameongeza Depu, wamemuongeza Okelo eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Simba wao binafsi wamemuongeza nani? Chama, Ura, Libasse. Dirisha dogo hilo. Ni rahisi kuongeza wachezaji kwenye maeneo tofauti. Ni rahisi kusema tunaongeza center back. Simba wamemuongeza Olivier Toure, ni dirisha dogo. Ni rahisi kusema tuongeza full back, wamemuongeza Kibabage. Lakini ni mara chache sana timu kwenda sokoni kuongeza golikipa, inatokea kesi chache sana. Sasa hata anapokuja usitegemee atakuwa Manula ndani ya miezi 6. Usitegemee atakuwa Musa Papa Kamara wenu ndani ya miezi 6. Kuna namna anapaswa kwenda na situation na pressure ya timu. Lakini so far kwangu mimi bado naamini Tanja Kassali ameifanya kazi yake kwa kiwango alichoweza, hasa wakati ambao Simba imepitia kwenye pressure, ina Hussein Abeli tu aliyoko active na labda golikipa wa timu za vijana under 20. Wakati ambao huna Kamara, huna Yakub Suleiman, kwanza ulitakiwa kumpata mtu ambaye ana uwezo wa kuicommand defense yake.
Manake ni giant, giant kweli kweli.
Mtu ambaye anaweza kucommand defense yake. Bwana Ture, Rushine Deriek, tunafanya hivi. Kapombe, Kibabage, tunakwenda hivi. Yaani tayari hiyo tu namba moja kwamba players 10 ndani ya kiwanja wana uhakika yule mwanaume aliyoko kwenye milingoti anatupa sisi bima ya ulinzi kwamba tuendelee na shughuli zetu ndani ya kiwanja. Kwa hiyo kwa Kassali inawezekana mechi chache ambazo ameconcede tuzitoe za Champions League ambazo timu kiukweli haikuwa na performance nzuri sana. Alifungwa bao kule na Esperance, alifungwa bao kwa Esperance tu peke yake amemfunga mabao 3.
Ndio.
Aliruhusu bao dhidi ya Petro Atletico ugenini. Lakini ukirudi kwenye ligi kuu, michezo ambayo ameruhusu bao ni michache. Unaweza kusema huo wa Pamba, au sio?
Ndio.
Mchezo wa Mtibwa alikuwa yeye, by the way, sababu ile sare ya 1-1 si ilikuwa baada ya AFCON, si ndio?
Ndio. Ndio.
Utaongelea mchezo dhidi ya Black Stars, sare ya 2, amini ushindi wa Simba 2-1, au sio? Ni michezo michache sana, lakini kwa performance yake. Lakini anacheza kwenye timu ambayo ilisha seti standard ikiamini golikipa wa kuweza kusimama kwenye milingoti yetu daraja lake liwe eneo hili, kwamba tukienda kwenye msimu tunaweza tukahesabu hata clean sheet 18 mpaka 19, 20 kwenye mechi 30. Tunaweza tukahesabu yale makosa madogo madogo, kwa sababu kuna ile tafiti inayozungumza golikipa wa kawaida wa kiwango cha kawaida anaweza kuwa anaruhusu bao kila baada ya michezo 3 mpaka 5.
Ndio.
Golikipa wa daraja la kati anaweza kuwa anaruhusu bao kati ya michezo 5 mpaka 10. Golikipa wa daraja la juu anaruhusu bao kila baada ya mechi 10 na kuendelea.
Ndio.
Huyo ni golikipa wa daraja la juu. Sasa inawezekana wao wanajitazama kwenye golikipa wa daraja la juu kwamba timu inaweza ikapata clean sheet 10, of which ni ngumu, sio kitu rahisi kiasi hicho. Hata Diarra na ubora wake kwa Young Africans, kuna wakati amekwenda zaidi, baada ya mechi 3 ameruhusu bao, baada ya mechi kadhaa ameruhusu bao, inatokea. Hii ni kwa sababu standard waliokuwa nayo wao wanaamini iko mbali, wanaona especially ni pressure ya mashabiki, na hasa wanamjaji kwenye eneo moja tu, Bwana Tuntu, mipira ya mbali. Wanasema wapinzani wakiweza tu kupiga mabomba watu wamo.
Kama wanaachia fataki kweli kweli.
Sasa kila kipa ana udhaifu wake. Kuna magolikipa ni wabovu kwenye reflex, hapa kwa hapa kuokoa michomo.
Ndio.
Kuna magolikipa ni wabovu kwenye set pieces. Timu ikipigiwa kona watu wanatetemeka kwa sababu hayupo beta kwenye arrangement ya defense yake, anavotoka kukadiria matukio.
Ndio.
Na kuna magolikipa ni wahanga wa mipira ya mbali. Manula mbona alikuwa best sana Simba, Lakini amefungwa sana magoli ya mipira ya mbali, kina Dube, kina Aziz Ki na kadhalika, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa fununu ni kwamba alihusishwa sana Stanley Bobono Wabali. Sasa hatujawahi kupata confirmation kutoka kwao kwamba maybe watamu approach baada ya msimu kuisha, lakini sasa hivi ni ngumu wao kwenda kwenye soko la usajili kwa sababu tayari Jibrila anaendelea kufanya kazi yake kadri anavyoweza, lakini Stanley Bobono Wabali ni miongoni mwa magolikipa top top Afrika kwa hivi sasa, kipa ambaye ana uwezo wa kuifikisha timu semi final ya AFCON, mshindi wa tatu akachukua, kipa ambaye msimu uliopita wa AFCON kabla hii ya juzi ya 25, tunaongelea AFCON ya 23 ambao bingwa alikuwa Ivory Coast, alifika fainali na Nigeria akafungwa kwenye mechi ya fainali.
Ndio.
Huyo ni golikipa wa daraja la Afrika. Hata pale Afrika Kusini alipokuwa Chippa, kuna wakati paka akasema kama vile hatoshi vile kukaa pale, yani timu kama ni nyepesi kuliko uzito wa golikipa mwenyewe, kwa sababu utaangalia Mamelodi wana Ronwen Williams, au sio bana?
Ndio.
Utaangalia Kaizer Chiefs wana Bruce Bvuma, utaangalia Orlando Pirates wana Sipho Chaine, lakini yeye Stanley Bobono Wabale alikuwa na Chippa United, timu ambayo sio ya daraja la kutisha Afrika Kusini. Maybe kama approach yao itakuwa hapo, lazima watatakiwa kufanya tathmini ya msimu. Simba mpaka sasa hivi imeruhusu mabao 6 tu bro, sio yote kafungwa na Tanja.
Ndio.
Tanja nafikiri ameruhusu mabao 3 so far, nafikiri ya Mtibwa, ya Singida Black Stars na ya Pamba. Kwa mimi nikimtazama kwa maana ya performance yake na matarajio ya Simba alivyokuwa na emergency walioipata dharura ya ghafla, na kuja nakubaliana kwamba hivi sasa bado Tanja Kassali amefanikiwa kuwaweka kwanza kwenye psychology ya utulivu kuumaliza msimu. Whether wanaumaliza vipi,
Na Dodoma
ya Dodoma iliisha sare ya 0-0.
0-0.
Mechi ya pili ilikuwa ni mechi ya CRDB ambapo Simba alishinda 3-0. Bado hawajarudiana nao kwenye ile raundi inayofuata.
Kwa sababu nikiangalia saa hapa muda umekwenda sana bwana Mwalimu MURO, na mimi sina la ziada, naomba usitie neno lolote, ugonge tano hapa alafu nikuruhusu uende nje sasa.
Au sio?
Naomba nikuruhusu uende.
Bana, nakushukuru sana. Muwe na wakati mwema.
Asante sana. Naam, huyo ni Golisin MURO, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, anayekupa picha ngavu kwa siku ya leo ni Heri Lionga. Mchanganya picha ni Bakari Jeyara. Kutokea hapa sina la ziada. Bye bye.